Unaweza kuandika, mtumikie Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Serve the Lord your God with all your strength. Mtumikie Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Serve the Lord your God with all your strength. Mtumikie Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Nakumbuka tangu nilipoanza somo la vijana nilikwambia vijana ni wanazo nguvu. Siku za ujana, kijana ni mtu ambaye bado ana nguvu kiroho, kiufahamu, kimwili, kiakili, kihisia. Yani kwa jumla kijana ni mtu ambaye anazo nguvu. Sasa kama ndivyo ilivyo, na hata hivyo nikikwambia wewe hapo na mama yako mkimbie, haiwezekani, utamshinda tu, kwa sababu kawaida wewe unazo nguvu. Na hayo ndio maisha ya ujana, yanatambulikana kwa mtu kuwa na nini? Na nguvu. You have strength both spiritually, kiroho na kimwili. Akili zako wewe zinavyofanya kazi sio kama akili za yule aliyekuzaa, kwa sababu ya umri. Sawa? Na mtu akifika miaka 26 tangu alipozaliwa ndio ubongo unakuwa umefika mwisho wa kukua. Yani biologically ubongo wa mtu unakuwa kwa miaka 26, 26 years tangu unapozaliwa. Ukifika 26, yani kukomaa kwa mwisho kwa ubongo ni miaka 26. Ina maana kuanzia hapo kuendelea hakuna kukua, unakuwa umefika mwisho wa kukua kiakili. Ila sasa kinachofanyika ni kuzitumia hizo akili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikitokea siku za ujana umeanza kutumia maisha yako kwenye uasherati, kinachofanyika ni kwamba, au zinaa, nguvu unazitumia katika uasherati na uzinzi. Kwa hivyo kinachofanyika, unaishiwa nguvu polepole. Unanielewa vizuri? Ukianza kunywa pombe kama kijana, unaanza kupoteza nguvu pole pole, na utawaona walevi wote, utajua nasema nini. Walipoanza walikuwa strong, hata ukimwangalia sura yuko smart tu, lakini kadiri alivyoendelea kunywa pombe anapoteza nguvu kiakili, kiroho. Kiroho alishapoteza, kiakili, kiufahamu, hata kimwili. Na kuna walevi wengine, kuna mahali ukimgonga hawezi kuamka tena, kwa sababu anakuwa ameisha kabisa. Na kwa maana nguvu zinaisha kiroho na kimwili. Niseme kitu kimoja kwa sababu ya muda, ni kwamba kijana anazo nguvu, ana nguvu kiakili, kiufahamu, kiroho, kimwili, kihisia, ni mtu ambaye ana nguvu. Lakini hizo nguvu akizielekeza mahali ambapo sio sahihi, huwa zinaisha. Sawa? Na haziwezi kurudishwa. Yaani nguvu zinaisha tu, zinaisha, lakini huwezi kuzirudisha. Kiamua utaishi uasherati, unaisha nguvu pole pole, pole pole. Wanasema unaisha bei pole pole tu. Itafika tu wakati ambapo utagundua hauna market. Hata kama ulikuwa unazoea, utakuta hauna market. Hata kama ulikuwa unazoea kunywa pombe, utagundua tu hauna market kabisa. Yaani manake uwezo hauna, nguvu hauna, hauna study, hauna chochote. Ni kwa sababu umepoteza nguvu. Sasa katika lile somo Mungu alinielekeza kufundisha vijana, aliniambia 12, vijana wamtumikie Bwana Mungu wao kwa nguvu zao zote. Kwa hivyo katika siku za ujana unatakiwa uzitumie nguvu zako kwa mambo yafuatayo. Number 1, umtumikie Mungu kwa nguvu zako zote. Yaani hakikisha kwa Mungu umezama kweli kweli. Umenielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Usiingie mguu mmoja huko nje mwingine huko ndani. Amua kumtumikia Mungu kwa nguvu zako zote zote. Pasiwe na mahali umeficha kwamba utampa shetani. Pasiwe mahali umeficha nguvu utaendelea na uzinzi. Pasiwe na mahali umeficha nguvu utaenda kufanya uasherati. Pasiwe na mahali umeficha nguvu nitakuwa nafanya vitu fulani ambavyo haviko kwa upande wa Mungu. Hakikisha nguvu zako zote, tena all, Umtumikie Mungu aliyekuumba. Kama ni kweli umeokoka na umeamua ni safari ya Mungu na wewe na wewe na Mungu, mtumikie huyu Mungu kwa nguvu zako zote. Haleluya. Nazungumza nikiwa shahidi wa maneno haya. Ninachokizungumza sijasikia kwa mtu tu, nimesoma ndio, lakini mimi nimeishi kitu hicho. Nilikwambia niliokoka nikiwa form 2. Na nimetumikia nikiwa form 2 zaidi ya miaka 24 sasa. Na tangu wakati huo ninamtumikia Mungu. Hakuna siku nilisikia nimepungukiwa, kwa sababu nilielekeza nguvu mahali sahihi katika kuhubiri Injili na kumshuhudia Yesu anayeokoa na ufalme wa Mungu kwa dalili na ishara na uwezo. Kwa hivyo hakuna mahali nilisikia sasa nimepungua, nahitaji msaada wa watu. Ni kwa sababu nilielekeza nguvu zangu nyingi kwenye kazi ya Mungu. Maombi, kufanya kazi kanisani, kuwasaidia watumishi wa Mungu. Yaani nilikuwa busy na habari ya ufalme. Nguvu zangu nilizielekeza katika kumtumikia Mungu. Swali langu wewe, nguvu zako umepeleka wapi? Au unazielekeza upande gani? Kwa sababu inahitaji tuulizane maswali. Wewe unazo nguvu, lakini unapeleka nguvu wapi? Zinafanya kazi gani? Kwa sababu kijana ana nguvu, that is true. Amen. Na ndio maana hata watu wakitaka kuharibu nchi wanaharibu vijana, hawawezi kuharibu wazee. Ukitaka kuharibu nchi, chukua bangi patia vijana, chukua pombe patia vijana, waelekeze kwenye ukahaba na uasherati. Umemalizana na taifa, kwa sababu hiyo ndio nguvu ya nchi. Nenda kwenye mji wowote, chukua vijana wote, weka kwenye pombe, umemaliza kizazi. Hakuna kitu mbele ya safari, kwa sababu nguvu zao zinaishia hapo. Unisikilize vizuri. Haleluya. Ukitaka kumaliza vijana, wachukue wapeleke kwenye uabudu wa shetani, miungu na vitu vingine, kwa waganga. Umepoteza kizazi chote, kwa sababu hii ndio nguvu ya taifa. Hiyo ndio nguvu ya Kenya. Kwa taarifa yako, Gen Z ndio nguvu ya Kenya, ila sasa namna wanavyoenda ni tofauti. Lakini hao ndio nguvu ya taifa, kwa sababu hao wazee wakiisha, hawa ndio takiwa watawale nchi, hawa ndio takiwa waongoze nchi. Lakini angalia wanavyoenda. Kwa lugha rahisi, shetani ameshawakamata mbele, ameamua kuwekea vitu ambavyo vitawazuia. Heri wewe ambaye umegundua njia ya msalaba, kwa sababu kama utawekeza nguvu kwa Mungu, umemaliza kazi. Unasikia vizuri? Hakikisha utafanya kazi ya Mungu kwa nguvu zako zote. Usiulize mtu, mradi una nguvu zitumie kwenye kazi ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Number 2, tumia nguvu zako katika kujiendeleza. Bado una nguvu, sio lazima mtu akupe pesa akuharibu. Unanielewa kweli? Ni vizuri utafute pesa mwenyewe. Ni vizuri ujifunze kufanya kazi. Ni vizuri ujifunze kufuga, kama ni kuku, kama ni bata, kama ni ng'ombe au ni sungura, chochote. Jishughulishe mwenyewe. Tafuta pesa kwa mikono yako. Hata neno la Mungu linasema, na yeye aibaye aache kuiba, ajifunze kufanya kazi kwa mikono yake ili awape na wahitaji pia. Unanielewa vizuri? Sio unakuwa unaiba alafu unafikiri ndio maisha. Hapana. Au unaenda kwenye ukahaba unapewa pesa unafikiri ndio maisha. No, unaweza kufanya kazi kwa mikono yako, unaweza kutafuta kupanda mboga, unaweza kufanya chochote mradi zikupatie pesa sahihi. Sio lazima unyonge mtu umnyang'anye simu ukimbie. La. Sio lazima uchimbe ukuta wa watu unaiba, hapana. Unaweza tu kuamua mimi nitafanya vitu vya msingi na nguvu ninazo. Naweza kufanya vitu fulani nijipatie pesa. Nguvu zako tumia kujiendeleza. Hiyo namba 2. Sio kujiharibu. Kama kuna kitu ambacho hakitaleta maendeleo, achana nacho. Ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kama kuna kitu ambacho hakitaleta maendeleo kwenye maisha yako au maisha ya watu wengine au familia, unaachana nacho mara moja, kwa sababu hakina faida. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nirudie hapa unielewe. Pesa ni nzuri, lakini inatakiwa ipatikane kwa njia iliyo sahihi. Unanisikia vizuri? Sio kwa kuiba, sio kwa kunyang'anya, sio kwa kufanya ukahaba au biashara haramu. Hapana, unatakiwa utafute pesa kwa njia nzuri. Lima, Vitu. Sawa? Uza vyakula, vitu ambavyo unajua hivi vitu vinaleta pesa safi. Usijiuze kama ni msichana. Tafuta cha kufanya, sio ukae tu mimi ni kijana. Kijana unatakiwa uwaze, sawa? Nitafute nini? Nifuge nini? Niweke kitu gani hapa? Sio unaamka tu usiku unasema saa 8 saa hii twende kwa jirani tuibe. No, unatakiwa ujipange. Maisha haya una nguvu ya kutumia, lakini unaitumia kwa namna gani? Na pesa ni nzuri, lakini inatakiwa iwe pesa clean, kwa sababu pesa chafu inaleta laana. Huo ndio ukweli. Pesa yote ambayo ni ya kunyonga mtu inaleta laana. Unanielewa kweli? Pesa ya kuiba inaleta laana. Pesa ya kujiuza, hata Mungu alikataa. Mtu akienda kufanya ukahaba hatakiwi kuleta sadaka madhabahuni, afukuzwe na sadaka yake, maana ni sadaka ya mbwa. Umenielewa kweli? Kwa hivyo hata pesa ya ukahaba Mungu hataki. Kwa hivyo anataka ufanye vitu ambavyo ni sahihi, vitu ambavyo vitakupa pesa na haina damu juu yake. Kuna pesa clean, clean, haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi kanisani si kwamba tunasimama, tunajua kanisa limefika mahali huwa halielewi, lakini sisi, mimi nakwambia tangu nimeanza huduma mpaka sasa sijawahi kufika mahali naambia watu si changisheni, changisheni. Sifanyangi hicho kitu. Kwa sababu nimeshagundua watu wanafanya vitu vya ajabu sana. Unanielewa kweli? Inafika tu mahali tunaambia watu bana, tunafanya kazi ya Mungu. Na ukija na pesa hata kama ni nyingi, tunakuuliza umetoa wapi? Hatupokei kwa sababu sisi sio watu wa shamba kiasi hicho. Tunakuuliza hii pesa ni nyingi umeleta, umetoa wapi? Unafanya kazi gani? Tuhakikishe. Usiokuwa unakata vichwa vya watu unauza alafu unatuletea pesa kanisani. Iwe pesa safi, unanisikia? Pesa clean ambayo hata ukiitumia hakuna sauti inalia kinyume na wewe. Hakuna damu inaita, hakuna mtu analia, hakuna mjane analia, hakuna yatima analia, hakuna mtu area analia. Ni wewe tu, ni pesa zako ni safi. Hiyo ni safi kwa kazi ya Mungu. Kwa hivyo hata wewe kwenye maisha yako usitafute pesa kwa njia ambazo sio sahihi. Tafuta pesa kwa njia clean. Yaani uza kuku yako mwenyewe, fuga uuze mayai, fuga uuze kuku mwenyewe. Usianze kufanya vitu ambavyo havistahili, kwa sababu Mungu anaangalia unazitumiaje nguvu alikupa. Maana ipo siku nguvu huwa zinaisha tu na utaliona kaburi. Yes. Ipo siku kaburi linakuambia karibu hapa, na huwezi kuliambia kaburi hapana. Unaenda tu. Sababu nguvu zimeisha na hakuna kutetea. Wanadamu wamefika mwisho, pesa zimefika mwisho, na kama kuna kitu zitafanya pesa zitakununulia jeneza. Kwa hivyo ni lazima uende. Haya. Yes, zinakuambia tuko hapa na hatukusaidii, ingia ndani ya jeneza, na zinanunua tena ile 100,000, 100K, na unaingia. Na huwezi kuliambia kaburi sitaki, utaenda tu. Nguvu zimeishia hapo. Waliobaki nyuma wanasema unaona pesa hii. Kwa tunafundisha watu, na mimi mwenyewe nafanya kazi, nafanya vitu vyangu ili nipate pesa clean, yani safi. Sio umechukua ya mtu, no, unauza kitu chako mwenyewe. Na sio uliiba, unauza cha kwako, unafanya kazi mwenyewe. Hey, hilo ndio kanisa la Mungu. Hatutadanganyana watu kwa sababu tunataka pesa. Hakuna mahali imeandikwa kanisa linataka pesa. Kanisa ndio huwa linasaidia watu. Unanielewa kweli? Kibiblia kanisa ndio linasaidia watu. Watu hawalisaidii kanisa hata siku moja. Haleluya. Wewe unaweza kumsaidia Mungu kweli? Unaweza kumsaidia Mungu aliyekuumba? Umsaidie? Never. Kwa hivyo Mungu ndiye anasaidia watu, sio wao wanamsaidia. Ndio maana anasema usafi kwenye kazi, sawa? Fanya kazi ambayo inaeleweka kijamii, kibibilia, kiserikali, kijamii, inaeleweka, ni clean. Yes. Nguvu nimesema mara ya pili, tumia nguvu kujiendeleza, sawa? Tafuta miradi, tafuta vitu vya kufanya, sio unakaa tu. Wewe ni msichana, unakaa tu, ukianza kuambiwa haya unafuata. Hauko vizuri, unaelewa kweli? Kijana wa kiume, eh? Unakuta wewe ujiendelezi, umekaa tu, unasema kuzubaa. Umezubaa tu. Hakuna kitu unafanya. Unafika 20 hakuna kitu, 30 hakuna kitu. Unaanza kutafuta nyumba za watu, bomoa madirisha. Unaona, unanielewa kweli? Yaani hakuna kitu unafanya, unataka kuchimba ukuta, kuchukua kuku, sijui kuchukua vijiko. Watu wanafanya vitu vya ajabu sana. Lakini ukimwangalia ni mtu yuko strong, angeweza kujiendeleza. Na Kenya ina rasilimali nyingi. Kenya ina pesa bwana. Mtu asikudanganye ni Kenya maskini.
Hey, nchi ina pesa. Unanielewa kweli? Wewe hujaenda nchi zenye umaskini. Kenya ina pesa, ninakwambia. Kuna mataifa watu wanaishi kwa msaada. Kwa nini? Msaada tangu wamezaliwa mpaka wanakufa ni msaada tu wa serikali. Msaada wa watu kutoka mataifa mengine. Kuna nchi, acha hii ya kwetu. Kama Kenya, mtu mmoja anaweza kuiba mabilioni ya pesa. Hakuna pesa Kenya. Mtu mmoja anaiba mabilioni. Huyu jamaa ametoaje? Anaiba zote. Na ni mtu huyu. Wewe unafikiri Kenya hakuna pesa? Inaweza kulisha mpaka maskini ambaye hajazaliwa. Hujanielewa vizuri. Mpaka yule hajazaliwa inamlisha. Kwa hivyo tafuta nguvu zako uzitumie kwenye kujiendeleza. Masomo. Tumia akili zako kusoma. Mara wasichana, mara Mungu, mara kusoma. Unaweza kweli? Mara wanaume, mara kusoma. Inawezekana? Unakusanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Mara ukahaba, mara elimu. Sio ufanye kimoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fika mahali uelewe. Unatakiwa utumie nguvu zako kwenye kujiendeleza. Make sure unajiendeleza kwenye maisha yako. Usisubiri mtu akuendeleze. Watu wamelia. Unanisikia kweli? Subiri wavulana wa kuendeleza ndio utaelewa. Kenya imekaa hivyo, dunia iko hivyo. Ukisubiri watu waje kuendeleza ndio utajua. Utajua hujui wanasema Wakenya. Yaani maisha yako yanapotea, unaona mchana, kwa sababu watu kutaka kuendeleza wapo, sawa, lakini kusudi lao, ajenda yao ni nyingine. Hata vijana wa kiume si kwamba wako salama, unanisikia? Ujiendeleze mwenyewe, usisubiri watu waje kuendeleza. Wakija watu utaanza kwenda kutoa kafara za mashetani. Nakwambia ukweli, utaenda kufanya vitu ambavyo sio, utaishia kwa waganga na wachawi, unanisikia? Na washirikina na basari. Utaenda tu kwa sababu unataka watu wa kuendeleza. Ila ukijiendeleza mwenyewe na ukamweka Mungu utapita tu, kwa sababu huyu ni Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatutakusudia kuona kijana ambaye amezubaa zubaa tu kanisani. Ni mzubao zubao tu, niseme Kiswahili hicho. Yaani umezubaa zubaa tu. Wewe umekaa kaa tu. Nimeokoka na umekaa kaa tu. Ni ndio nini sasa? Kuokoka ni kukaa kaa tu. Fanya kazi, uwe na bidii. Jiendeleze, tafuta kufuga, fanya hiki na kile. Sio umekaa tu nimeokoka naenda mbinguni. Nenda sasa. Go, toka uende. Tusikuone hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, naenda mbinguni. Tunasikia wamekuchukua watu wa mtaa huko na zinaa. Kisha unataka watu wakuendeleze, si ndio? Wakupe maisha. Na wewe unasema umeokoka. Wewe kutumia akili. Jiendeleze. Hata kubali watu wamezubaa. Nikiona umezubaa na kuita tunakaa. Unaniangalia na mimi nakuangalia hivi. Tunaongeleshana. Na kuuliza mbona umezubaa wewe? Hii kuzubaa ulinunua kwa nani? Na kuuliza ulinunua kwa nani? Maana kwa Yesu hakuna kuzubaa. Hii umetoa kwa, kama kwa shetani turudishe huko. Tukupatie akili. Yes. Umezubaa zubaa tu, umekaa tu, umekaa tu, unafikiria tu hata kufa. Wewe unafikiria kufa, watu wanapata uzima, wewe unafikiria kufa. Wala watu si Yesu alikupa uzima, unafikiria kufa nini? Kwa nini unawaza kufa? Ah, hujanielewa nini? Kwa nini unawaza kufa? Yesu anawapa watu uzima. Wewe unawazaje kufa? Umezubaa zubaa mpaka unasema sio ningekufa tu kesho, sio ningekufa tu next year. Hayo ndio maisha. Ukiokoka Biblia inasema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Ndio neno langu mimi, ndio maisha yangu. Sita, susana umalizie. Sita kufa, nitaishi, niyasimulie matendo sio madogo, makuu ya Bwana. Wewe umekaa tunawaza sio nitazikwa lini? Wewe shinda kwa jina la Yesu. Sio watanizika upande gani? Unaanza kuangalia hapo kwenu. Sio watanizika hapa au hapa. Yaani wewe unafikiria kuzikwa hapa au hapa. Fika mahali uelewe maisha tulionayo, tunahitaji kuwa watu wa bidii. Namaliza.
Msichana amekaa kaa tu na urembo wake wote, anatengeneza kucha tu, anatengeneza nguo, amekaa hivi, anasema nimeokoka naenda mbinguni. Amekaa kaa tu. Hata kuosha vyombo hajui. Pumbavu. Shindwe kwa jina la Yesu. Kufua nguo hujui, unanuka tu. Nimeokoka. Umeokokaje wewe? Kufua hujui, kuosha hujui, chochote hujui. Akili zimekaa tu ndee. Halafu kuta wa kijana wa kiume naye yuko hivyo. Oh, una akili. Yaani kijana ana suruali kubwa tena shati. Huko tu ndee. Mpaka mate anatoka hivi. Nimeokoka na mimi. Umeokokaje hivi? Tumia akili. Badilika. Haleluya. Watu waliokoka wana akili. Hiki kikianguka unaanzisha kingine, sawa? Ikataa kuku unafuga kanga. Kanga ikataa una bata. Bata ikataa sungura. Sungura ikataa panya. Panya ikataa. Unaenda hivyo hivyo utajua mbele ya safari. Sio panya wa kuloga, lakini wale panya wa kuuza, sio wale wa kuloga. Sawa? Unaenda straight kwenye sio unakaa kaa tu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Unaona ndio nini sasa? Tutakuwa tunaangalia watu mnaishi na mnafanya nini nyumbani kwenu. Sio unakaa hapo. Kuna kijana mmoja alikuwa ameokoka, anavaa nguo tu, anafunga tai kila siku. Wewe unaweza kufunga tai kila siku unasema umeokoka? Hata mimi navaa tai kila siku. Tuachane na mambo ya ujinga bwana. Kuna saa ukinikuta na t-shirt na nywele zimekaa kama kichaka ndio utajua huyu anafanya kazi. Huyu kijana huyu ni mtumishi kweli sasa, kweli ni mtumishi. Ila sasa hii sio wakati wa utumishi, ni wakati wa shamba. Ukiniangalia miguu mpaka huko nasema leo ni leo. Yes. Ai! Inaenda kuchakarika sasa hii. Unaelewa? Sasa hii ukija uchukue kidogo. Sasa hii tuko kwenye. Tunaelewa? Na meza meza. Sasa sio unakaa kaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kila imeraruka nakwambia hii ni kazi, hakuna kuhubiri hapa. Hii ni work, kazi. Nywele zimekaa kama zinatembea kumbe zimekaa. Yaani ndio hivyo sasa tunapiga kazi. Wewe usilete mambo ya ajabu ajabu eti mimi nimeokoka nimekande. Kazi hakuna, unasubiri tu. Mama umepika saa 4, umepika saa ngapi? Unasubiri kula tu. Mama lunch, mama supper, mama asubuhi. Mama kesho tutakula nini? Yaani wewe uko tu kuuliza kesho. Hata wewe kusema mama weka hapa nguo nitafua. Unasema kesho tutakula nini? Yaani ukiamka hata hakuna kazi, unawaza tu kesho tunakula nini? Kama mko hapa hii dunia. Tuache ujinga. Unaamka tu kesho tutakula chai na nini na mandazi au yaani una vyombo vichafu kama shetani. Na wewe unawaza kula. Fika mahali uwe unatumia akili. Sasa hivi wasichana mnisikilize. Usisubiri watu wakuendeleze. Dunia imekaa vibaya. Utawazaa watoto hata hawana majina. Umenielewa nimesemaje, si ndio? Hata majina mpaka unauliza umuite jina gani? Maana hata aliyekupatia anakuambia ukiita jina la kwetu nakuua. Naniua tena? Hey, nakuchinja. Na sio mchezo. Watu wanachinja watu. Unanielewa kweli? Ukiita jina la kwao ametokea kwenye mahindi. Shoo, kichunga. Unauliza, yaani kosa tu kuita jina la kwao. Nani alikupatia hiyo? Kisa unataka watu wakuendeleze. Unataka tu kupelekwe kama wheelbarrow. Umeshakaa kwenye wheelbarrow wewe? Sio unaendesha wheelbarrow. Umeshakaa kwenye wheelbarrow, alafu mtu anaendesha. Unataka uishi hivyo. Yaani unaendeshwa kwenye barabara. Wewe unaweza kaa kwenye wheelbarrow ukuendesha mpaka namba 1. Wanakupeleka. Sasa huyu mwanamume anapeleka wapi? Ni mgonjwa au? Unataka maisha ya wheelbarrow, kusukuma kwenye wheelbarrow. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wa kiume hivyo hivyo. Fika mahali usianze kutafuta sugar mami ndio wakulishe wakunyweshe. Si wako vijana wanafanya hivi kwa sababu hawakujiendeleza. Sugar mami na ana HIV. Anakusambazia kidogo na wewe usambaze mawe tatu. Kwa sababu haukujiendeleza kwenye maisha yako. Tumika kwa Mungu na ujiendeleze kwenye maisha yako. Usisubiri watu wakusaidie, watu wana mambo yao. Amen. Nisome maandiko alafu tuende nyumbani. Wakorintho wa kwanza, First Corinthians. Kama umefurahi mshangilie Bwana. Unajua siku hizi hatutaki kusema uongo kanisani, na uongo watu wataenda jehanamu. Na mimi sitaki kwenda jehanamu. Lazima nikwambie ukweli. First Corinthians 15:18 inasema hivi: Therefore my beloved brethren, ndugu zangu na wasihi. Ndugu zangu wanasema therefore. Kwa hivyo ndugu zangu, my beloved brethren, ndugu zangu, be firm, muwe thabiti, steadfast Ni watu walio imara. Umesikia? Muwe imara. Sio unakaa kaa hivi na huku umeokoka. Kaa strong. Mtu akikuuliza maswali unamwambia yes, nimeokoka. Ulikuwa unasemaje? Kwanza unamwambia nilishaokoka, sio nimeokoka sasa hivi. Nilishaokoka. Next ulikuwa unasemaje? Basi naomba niachie hapo. Yes. Achia hapo hapo. Yes. I'm strong. Sio unaanza kuambiwa unajua unasema strong. Anasema And immovable. Usiwe mtu wa kusogezwa sogezwa. Nilikwambia mama yule bara. Usiwe mtu wa kusogezwa. Yaani kikija hiki umesogea, kikija hiki umeenda mara umerudi. Immovable maana yake ni kitu hakiwezi kusogezwa. Yaani mtu asikutoe kwa Yesu. Unanielewa? Hakuna mtu akutoa kwa nani? Yaani hata akikusukuma hivi anakuta kama una vitu umeshikilia huko chini. Una stamina, una nguvu. Kijana ambaye mtu akikuangalia hivi anasema na huyu sio mtu, ni kama Yesu mwenyewe. Mbona mnaniangalia kama mjanielewa nimesemaje? Leo unamwangalia unasema huyu ni mtu au ni Yesu mwenyewe? Lakini ni kama Jesus. Huyu ni kama Jesus mwenyewe. Maana mambo yake strong, immovable. Anasema always abounding in the work of the Lord. Mkifanya kazi ya Bwana siku zote. Ndio mimi niliamua kumtumikia Mungu maisha yangu yote. Ndio maana huwa sitikiswi. Amen. Watu wanaweza kutikiswa wakaanguka huko. Na mimi naendelea tu kwenda. Sasa huyu mtu mbona anaendelea? Ninakaa kwenye kazi ya Mungu, ninafanya kazi ya Mungu siku zangu zote. Si leo mlikuwa mnajua hakuna ibada. Umeonaje nilivyokuwa speed? Twendeni kaka, nimeingia. Mawasha vyombo. Hata ufikiri sio na washa, utafikiri tayari. Muziki naomba, unajua sasa ibada tena kumbe inaendelea. Power. Siku zote niko kwenye kazi. Haleluya. Sio mara hizi leo kuna baridi, leo mvua imenyesha saa 10. Good. Sasa leo tunalala. Yaani sasa hivi hakuna kwenda huko. Mko hapa. Anasema always being superior. Alafu ukishaokoka na unafanya kazi ya Mungu, unatakiwa ujue you are superior. Wewe si mtu wa kawaida. Sawa? Wewe sio mtu wa kama hujui nitakufundisha maana yake siku moja. Mimi sio mtu wa kawaida. Ukitaka kujua niguse. Hiyo nimekwambia. Ukitaka kujua njoo nifanye fanye hivi uone. Utagongwa. Pelekwa juu na mtu, pap, unapasuka kwanza. Alafu unasema nishoneni kwanza kwa jina la Yesu. Tutakushona. Yes. Haleluya. Ukitaka kujua uliza waliojaribu kunigonga gonga. Yes. Superior ni mtu ambaye yuko juu, sio mtu wa kawaida. Superior ni zaidi ya kawaida. Sawa? Hapa anasema excelling. Excelling ni kwa ubora. Fanya kazi ya Mungu kwa ubora. Amen. Na nilikwambia kazi iliyo bora duniani ni kazi ya Mungu. Acha hizi kazi nyingine. Hii kazi ni bora kuliko zote. Kushughulika na nafsi za watu zimepotea sio kazi rahisi, si ndio? Watu wamepotea, alafu unashughulika na roho zao zikae kwa Mungu. Hiyo ni kazi kubwa. Yes, hiyo kazi serikali haiwezi kufanya. Hata serikali inafunga watu inarudisha mtaani. Kanisa tusaidie. Inapeleka gerezani inarudisha wapi? Village. Tusaidiwe. Kwa sababu hii ni kazi ndio kubwa. Anasema excelling kwa ubora zaidi. Usifanye kazi ya Mungu kama vile haieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unaweza kuona hapa ni padogo. Nataka nikupe mfano, si ndio? So na hapa mahali ni padogo, si ndio? Lakini unaona namna gani mambo yanaendelea. Mpaka tusubiri tuwe na jengo kubwa ndio tuweke vitu vya namna hii. Na tutaendelea kuweka mpaka pasitoshe. Sasa hivi ni vyombo tu hatujakaa sisi. Sema, yani excelling unafanya kwa ubora. Sasa subiri tuende kwenye madhabahu ile tunaenda. Hey! Utakuwa unakuja unasema ni penyewe. Yaani bwana tengenezwa mpaka ukija kabla hujaona Mungu unaona kweli hapa ni penyewe. Yes. Yes. Haujaelewa utaona kwa macho. Yaani lazima kazi ya Mungu iwe bora, iwe sio umekanyaga vumbi. Ukiangalia hakuna chochote. Tunaweka maji, mnaweka tap, mnaweka kila kitu, electricity, mnaweka taa zinaenda zinazunguka zinakaa hivi, yaani mnaweka mazingira. Yaani mtu akija sema, wapi hapo? Paradise au? Hapa ni kanisani. Sio kanisa inafanya kama kichaka. Ambiona mahali kanisa inafanya kama kichaka, wanafunzi watu walihama na wapo tu hapo. Tunakuja Jumapili, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yes. Sasa unaangalia mbona kanisa lina kama kichaka na nyinyi mnasema Yesu ni uzima wa milele. Mmekuwaje? Lazima kazi ya Mungu iwe bora, bora, sawa? Excelling maana yake nini? Inakuwa bora. Doing more than enough in the service of the Lord. Fanya zaidi ya Pale inavyotosha kwenye kazi ya nani? Ya Mungu. Unajua ukizidisha kwa Mungu, kwako inazidishwa. That is true. Amen. Nikwambie kitu, hizi ibada za vijana mimi nilipoanza zamani zile ninaokoka, vijana hawaji kanisani, wanakujanga Jumapili. Lakini mimi nilikuwa naenda ibada za mikesha, tunakuwa na pastor sisi wawili tu. Ninaenda kwenye ibada za vijana, vijana hawaji, mimi niko kwenye maombi. So nilikuwepo zaidi ya muda unaohitajika. Nimepata faida. Mimi hata sijui lini nilimeza dawa, mimi ni mgonjwa na wala siwe mgonjwa mimi. Hata usiposema amen na mbingu zinasema amen. Umeshasikia mimi ni mgonjwa nimelala? Na hutosikia mpaka nizeeke 100. Useme amen, usiseme mimi nimemalizana na hiyo. Yes. Na ukinisalimia tu naokoka. Hivi tu nguvu ya Bwana. Kamatwa. Yesu, Yesu nimekuja. Haya, haya, tumalizie. Haleluya. Yaani ufanye kazi ya Mungu kwa kuzidisha, sio kidogo, hata ukitaka kumtolea Mungu. Ndio maana mimi siwaambie habari ya kutoa. Wewe angalia kwa macho, si umeokoka? Toa pesa kwa Mungu, toa vitu kwa Mungu, usianze kuulizwa. Tumeelewana? Ukiona kuna kitu kimepungua, nenda utafute dukani ulete. Hiyo pazia unaiona hiyo, iko old fashion. Si umeiona? Iko old? Yes, hiyo ni old fashion ya wazee wa zamani. So unatafuta ile smart. Kwa mpaka nikwambie, no. Sawa? Unaweza kutafuta inayolingana rangi, tafute gani? Sijui blue ile light blue. Tuiweke mpaka ifike pale katikati chini. Sio hii ambayo inaenda inacheka yenyewe. No. Yes. Fanya zaidi. Hallelujah. Anasema ukijua, knowing and being continually, ukijua na ukiendelea kufahamu kwamba taabu yako katika Bwana si bure. Nimemaliza. Taabu yako katika Bwana sio bure. Nani alikuambia tunamtumikia Mungu bure? Nikwambie kitu. Tuna amani ambayo hakuna mtu anayo. Unanisikia? Hatuhitaji kunywa pombe au tufanye uasherati ili tuwe na amani na kuwa na pesa nyingi. Tuna amani ambayo hata pesa haiwezi kununua. Hiyo ni faida. 1, 2. Mbinguni hutonikosa. I don't know about you. Mimi nimesema ukienda heaven utaona mimi nimekaa karibu na Yesu pale. Sema amen au usiseme, mimi sijui mambo yako. Umeelewa nimesemaje? I'll not miss heaven. Nitakuwepo. Jehanamu sahau habari yangu. Hiyo ni faida ya kumtumikia Mungu. Alafu nikwambie kuna vitu vingine, afya nzuri tunaongezewa. So kuna faida nyingi, si bure. Alafu sijawahi kuona kijana aliyekaa kwa Mungu alafu Mungu akamwacha. Nikiwa mimi mmoja wao. Au nafikiri Mungu ameniacha? Eh? Si tuambiane ukweli. We kijana, unaona na mimi Mungu ameniacha? Okay. Na unajua nilianza kutumika nikiwa kama wewe. Wewe una miaka mingapi? Mimi nilianza 14. In fact nilikuwa 13 mwisho ikielekea 14 ndio nilianza wokovu. Sijawahi kumwona Mungu ameniacha mpaka leo. Sawa? Right now I'm 40 years. Unaweza kuamini? Eh? Unaweza kuamini? Lakini ukichukua watu wa 40 years hapo leta hapo tusimame, utaelewa, si ndio? Utaona watu wamekaa hivi kama wameinama wanaanguka chini. What is wrong? Ukikaa kwa Yesu unakuwa preserved. Chumvi, si ndio? Unawekewa chumvi ya kiroho, unakuwa preserved, unakuwa hauharibiki haraka haraka. Yes. Kitu kingine, tukiwa huko kwa Yesu kuna vitu tunapata bila nguvu nyingi. Mungu anafungua milango mwenyewe kwa sababu tuko kwake. Alafu kumbuke kitu kimoja, utakapomaliza hii safari utapokelewa mbinguni. Usiwahi kusahau hilo. Si bure kumtumikia Mungu. Tutachekwa hapa duniani, hiyo kanisa, hiyo watu, tutachekwa hapa, lakini siku hii dunia imefika mwisho ndio wataelewa Kiswahili watu. Sasa, hawa sio wenzetu bwana, wameenda. Wow. Sisi tumebaki moto, moto wa milele. Tulikuwa tunawacheka watu wameokoka. Tulikuwa tunasema hawana kazi. Tulikuwa tunasema wanatafuta pesa. Hata mimi sikutoa sadaka kanisani nikijua wanatafuta nini? Pesa. Ndio utajua Kiswahili siku hiyo. Kama hujui utaongea Kiingereza na Kimaragoli siku hiyo, na Kibukusu utaongea mpaka cha kwenye meno. Ndio utajua kwamba kumbe si bure. Daudi akasema, nimekuwa kijana, nilikuwa kijana, hata sasa ni mzee. Sijawahi kumwona mwenye haki wa Mungu ametupwa, Na watoto wake, sio yeye mwenyewe, na watoto wake wakiombaomba mkate barabarani. My son John Paul hatawahi kuomba mkate barabarani. That is all. Nimemaliza kwa kuja kwa Yesu. So next, yeye akule vizuri. Next ashibe. Akisema baba leo kitu fulani naleta hii hapa. Tuendelee na maisha. Leo nataka hii. Hii hapa. Hakuna kumkataza. Umesemaje nyama leo? Hii hapa. Leo nyama ya kanga tunakimbia hii hapa. Wewe kula hapa. Leo nini? Tunataka chapati. Hata kama sijapika nakimbia naleta. Namwambia mtoto shika. Biblia imesema sijawahi kuona mwenye haki wa Mungu ametupwa na watoto wake kuombaomba mkate, nipeko shilingi 10. Ukiona mtoto anafanya hivyo, baba yake utatafuta yuko wapi. Umenielewa? Lazima kuna shida, si ndio? Ukiona mtoto ameshika mkono barabarani anasema nipeko switi, ndio wanaibwa kwenye magari meusi. Anapewa switi, wanashika mkono pop, kwenye buti funga, kisha habari. Unasikia amenyongwa, ametupwa kwenye. Unajua ndio kwa sababu ya watoto wanaombaomba alafu wanachukuliwa hivyo. Anatoka shule hana kitu. Anatembea tembea. Wanafungua, wanampa, wanashika mkono, tupa ndani ya gari, wanafunga kioo. Na hakuna mtu aliona. Watoto wanaomba mkate barabarani. Lakini kama mkate uko nyumbani ataomba kweli? Anajua tu ni kwenda nyumbani. Ah, mimi sitaki huo. Kuna mkate nyumbani. Anafika na baba mkate, hata ameshaenda amechukua, ameanza kula. Ndio watu waliookolewa wako hivyo. Unatakiwa ujue wokovu ni kwa vizazi vyako pia. Utakapokaa kwa Mungu na watoto wako watakuwa salama. Na watu wenu watakuwa salama. Wewe na wanaokuja mnakuwa salama. Kwa hivyo Daudi anasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Sijawahi kuona mwenye haki wa Mungu. Yaani umekaa kwa Mungu miaka yote ukatupwa. 1, 2. Watoto wako hawataombaomba mkate barabarani. Hivyo Mungu anaondoa umaskini kupitia wokovu. Haujui inasema nini. Atakupa akili ya kuishi vizuri ili uzao wako usije kuwa maskini. Ndio maana yake. Umeelewa? Watu wanajaribu kutoa umaskini kwa kwenda kwa waganga, kwa wasari, kwa wachawi na vitu vya namna hiyo. Umaskini hautolewi hivyo. Kaa kwa Mungu, atabariki maisha yako. Alafu utakapokaa na watoto wako hawatakuwa wananyorosha mikono kwenye barabara. Mkate utakuwa nyumbani. Hauwezi kwenda kuomba mkate wakati mkate uko nyumbani. Ni vitu vigumu sana. Sawa? Hautaenda kuombaomba pesa kwa wanaume wakati pesa ziko nyumbani kwenu. Unajua kuna watu wengine hawajawahi kuona pesa, si ndio? Kwa hivyo ni rahisi aombe vijana nini? Pesa. Na wakimpatia na mwili atoe pia. Kwa sababu hajawahi kuona pesa. Lakini kama mtu pesa zipo, utaenda kuombaomba? Hapana. Mungu akubariki, tusimame twende nyumbani. Tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mwenye enzi. Asante kwa sababu ya somo hili kwamba wewe ni Mungu.